Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kime happen. Nadhani utakuwa umeshafahamu kwamba bibie Zuhura ZUCHU ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ujumbe wa ZUCHU bwana umeonekana kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri kwamba tayari mapenzi kati yake yeye na DIAMOND Platnumz yamekwisha. Mahusiano ya ZUCHU na DIAMOND yamedumu takriban miaka 3. Nadhani tunakuwa tunafahamu kabisa kwamba wamekuwepo katika mahusiano kwa muda wa miaka 3, nadhani tokea mwaka 2021, 22, 23, hii hapa ni 24. Wapo katika mahusiano. Mahusiano yao hayakuwa smooth hivyo kama unavyoelewa, relationship nyingi sana huwaga haziwi smooth kama vile ambavyo watu wana expect. Lazima zitakuwa zina ups and downs, yani kuna kubishana, kugombana, kutengana, kurudiana na mambo mengine kama hayo. So relationship ya ZUCHU na DIAMOND pia ilikuwepo hivyo, na watu wengi sana ilikuwa hii ni moja kati ya relationship ambazo zilikuwa zina changamoto nzito, kwa sababu ukizingatia kwamba ZUCHU na DIAMOND bwana ni moja kati ya couple ambazo ilikuwa zinazungumzwa sana. Umeona eh? Aha. Na kama unavyoelewa DIAMOND bwana ni kijana machachari kidogo, kwa hiyo ilikuwa inasababisha mambo mengi sana yanamgusa ZUCHU kwa namna moja au nyingine. DIAMOND akionekana tu yuko karibu na msichana, watu wanaanza kumwandama ZUCHU. Tunakumbuka mpaka kuna kipindi Mange Kimambi alimzungumzia sana ZUCHU kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kumhusu DIAMOND na baadhi ya wanawake ambao anakuwa nao karibu. Umeona bwana, kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto nyingi sana, lakini at the end of the day uvumilivu ndio kitu ambacho kimefanya mahusiano haya yakawa yanaendelea kusonga mbele. Na watu wengi sana walikuwa na expect kwamba huenda ZUCHU akapata mtoto na DIAMOND. Wengine wakasema kwamba huenda labda ZUCHU atafunga ndoa na DIAMOND. Na kama unakumbuka kitu ambacho kilikuwa kinaleta mvutano kati yao, kimojawapo ni kwamba DIAMOND alikuwa anatamani sana kupata mtoto na ZUCHU, na hili lilikuwa linajielezea wazi hata wakiwa wana perform on stage, walikuwa wakiimba kama ile kuna moja kati ya ngoma ambazo wameimba au wana collab kadhaa ambazo wamezifanya pamoja. Sasa katika hizo nyimbo bwana, uwaga ZUCHU anachomeka huo ujumbe, DIAMOND uwaga anaanzaga kuchomeka ujumbe wa kusema kwamba je, utanizalia? Na ZUCHU uwaga anajibu kwamba mpaka aolewe. Kwa hiyo yani mpaka DIAMOND akimoa ndo ZUCHU alikuwa yuko radhi kumzalia. So hiyo relationship imeenda kwa muda mrefu kidogo, lakini leo ujumbe ambao ameweka ZUCHU katika ukurasa wake wa Instagram ni ujumbe ambao kiukweli umeshangaza watu wengi sana. Ni ghafla, wala hatujajua, yani watu wa nje hawajajua lolote kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinafukuta ndani ya relationship yao. Walikuwa wanaonekana wako very happy. Umeona, mara ya mwisho tunakumbuka walikuwa hivyo, walikuwa wako pamoja na walikuwa wako na tabasamu, furaha na amani. Sasa hatujajua kwamba sababu exactly ni nini, kwa sababu ingekuwa labda kama kipindi kile ambacho walivyogombana Sara kupanda jukwaani, tungesema kwamba okay, issue ni ile issue ya Sara imefanya waachane, au labda ingekuwa ni lile busu la DIAMOND Netflix kule na Fantana South Africa, tungesema kwamba okay, sababu ni busu la DIAMOND na Fantana huko South. Lakini kitu ambacho tumekiona hapa ni kwamba walikuwa wako poa kabisa, ila tu ghafla ZUCHU ameweka ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram ambapo ameposti akaandika hivi kwa Kiingereza kwamba after 3 years of dating me and Nasib, Nasibu ni DIAMOND. Amesema hivyo kwamba after 3 years of dating me and Nasibu we have positively decided to call it quits. This was a mutual decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it's released. Wishing Simba the absolute best. Asking my good people for your endless positive support as my main focus is healing and my career. Yours sincerely, ZUCHU. Yani hapa sasa amegonga ung'eng'e hapa, amegonga yai huyu binti. Ni kwamba hii bwana amezungumza hivyo akiwa anasema kwamba habari kwa watu wake wema kabisa. Baada ya miaka 3 ya mahusiano ya mimi na Nasibu tumeamua kwa amani kabisa kuachana. Huu ni uamuzi wa pamoja kutoka pande zote mbili. Tuna kazi ambazo zinakuja hivi pamoja, hivi karibuni. Kuna kazi inakuja hivi karibuni, kwa hiyo msishangae ikiwa ikatokea mkatuona tuko pamoja tukishirikiana katika kazi mpya. Namtakia Simba mafanikio mema kabisa katika maisha yake na naomba msaada wenu wa upendo na ushirikiano kwa wakati huu ninapoanzia uponaji na kazi yangu. Umeona, anamaanisha ni kupona moyo. Unajua bwana, ukiachana na mtu kidogo moyo unakuwa unauma. Kwa hiyo sasa hivi ana focus kwenye swala zima la kupona moyo wake, maumivu ambayo ameyapitia hususan kwa kipindi hiki ambacho ameachana na DIAMOND, lakini pia vile vile Na ana focus zaidi kwenye kazi yake ya mziki. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hii ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana na watu wengi sana wameanza kuhisi kwamba kutokana na ujumbe huu wa ZUCHU bwana kuachana na DIAMOND, wadau wanasema kwamba kuna vitu viwili vinaweza vikatokea. Moja, ZUCHU atajitoa WCB. Umeona, kutokana tu na kwamba ameachana na DIAMOND. Unajua kuhandle ile situation ya kwamba mtu ni mpenzi wako alafu mnafanya kazi pamoja na nini, ili apate amani zaidi inabidi ZUCHU ajitoe. Kwa hiyo kuna watu wameanza kuspeculate kwamba kuna possibility DIAMOND ZUCHU akajitoa katika lebo hiyo ya Wasafi. Hiyo moja. Mbili bwana ni kwamba kuna watu wanahisi kwamba huenda kwa hiki kitu ambacho kimetokea ZUCHU anaweza akabaki WCB, lakini itakuja kumuia ugumu pale ambapo DIAMOND akiwa katika mahusiano na mwanamke mwingine, wakati ZUCHU yuko pale pale WCB na wao wameachana, yani walikuwa na hiyo history ya kudate, kwamba wivu ni kitu ambacho kitakuja kumfanya ZUCHU ajitoe WCB baadaye, mara tu baada ya DIAMOND kuingia katika mahusiano mengine na mwanamke mwingine. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mtandaoni bwana, watu wamekuwa wakispeculate hayo, lakini all the way ni kwamba it's a matter of time. Watu wanasema kwamba ZUCHU atajitoa pale katika lebo hiyo ya WCB, hususan baada ya yeye kuvunja penzi kati yake na DIAMOND. DIAMOND yeye bwana, mpaka sasa hivi hatujaona akiwa ameposti chochote kuhusiana na hii issue. Maana tulivyoona tu ujumbe kutoka kwa ZUCHU, watu wengi sana wakakimbia mbio mbio kwenda kwa DIAMOND, lakini baada ya muda kidogo alikuwa hajaposti, sorry, alikuwa hajaposti, lakini baada ya muda ni kwamba ameishare hiyo posti na yeye pia katika ukurasa wake wa Instagram, na yeye pia kwamba amestamp au amegonga muhuri kile ambacho ZUCHU amekizungumza. Kwa hiyo DIAMOND naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameposti kile ambacho alichokuwa amekiposti bibie ZUCHU, which means kwamba DIAMOND ameafiki jambo ambalo ZUCHU ameamua kulifanya, yani kuachana naye. Umeona? Kwa hiyo hapa bwana, it's official, wameachana. Kuna watu pia wanahisi kwamba hii ni kiki tu kwa ajili ya kutengeneza. Inasemekana kwamba ZUCHU alikuwa anaandaa project yake ya album. Kwa hiyo wadau wakawa wanasema kwamba hii yote hiki kinachoendelea sasa hivi ni kutengeneza kiki kwa ajili ya kuachia album ya bibie ZUCHU, na hii ndio itakuwa album yake ya kwanza. Unajua kwamba ZUCHU yeye amekuwa akiachia EP tu, lakini this time around alikuwa anagusia gusia sana kwamba kuna album. Sasa inasemekana kwamba sasa hivi wameona ndio muda mwafaka wa yeye kuachia album. Sasa uwezo ukaachia album kizembezembe kinyonge, lazima uachie album na maradi na mitikisiko merindimo katika mitandao ya kijamii. Ndo mambo kama haya wameanza kusema kwamba wameachana. So kuna watu wanahisi kwamba hii inawezekana ikawa huenda ni kiki tu, lakini ukiwa kama mdau, hebu tuambie. Ha? Ukiwa kama mdau, hebu tuambie unavyohisi wewe. Unahisi kwamba ni kweli ZUCHU na DIAMOND wameachana au ni kweli hii ni kiki kwa ajili ya ujio wa albamu mpya ya bibi ZUCHU? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.